Mtume sallam akasema, tanabahini, msifanye kaburi langu kuwa ni sanamu lenye kuabudiwa. Kwa hiyo masahaba wakaja wakakusanyika kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, Mtume sallam akawaambia, la'natullahi ala alyahudi wan nasara, la'na ya Allah juu ya mayahudi na manasara. Ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid, wamechukulia makaburi ya mitume wao kuwa misikiti. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam awatahadharisha masahaba wake kabisa, kwa msije mkachukulia kaburi langu kuwa nini msikiti. Sasa ikiwa Mayahudi na Manasara wamelaaniwa kwa kuchukulia makaburi ya manabii wao, mitume wao kuwa misikiti, vipi leo wale ambao wachukulia makaburi ya wasiokuwa mitume wakaifanya ni misikiti? Wafikiria hawa itakuwa laana ya Allah iko vipi juu yao, ikiwa mitume watu wamekatazwa? Lakini hizi hadithi nafikiria hao wenzetu makhurafi huwa hawaambiwi hizi, lakini hadithi hizi ziko katika Bukhari, ziko katika Muslim. Kama hii hadithi tuliyoisoma iko katika Bukhari na Muslim, hadithi imepokewa na Aisha na Ibn Abbas radhiyallahu anhu, hadithi sahih. وفي رواية أنه قال قاتل الله اليهود، الله أوانغميز ما يهودي، اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد، wamechukulia makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti. Ala la tattakhidhu qabri wathanan yu'bad. Mtume sallam akasema, tanabahini, msilifanye kaburi langu kuwa ni sanamu lenye kuabudiwa. Kweli hivi Mtume sallam aweza kukataza jambo ambalo halijawahi kufanyika wala halitafanyika? Ama kwa kuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwajua kwa wahi kutoka kwa Allah kuwa kuna watu watakuja kufanya makaburi masanamu huko. Hapa wakataza masahaba wake ambao amewalelea mwenyewe katika tauhid. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwa amekataza hili jambo isipokuwa ameletewa wahi kuwa kuna watu wafanye hivyo katika Mayahudi na Manasara. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, latattabi'unna sanana man kana qablakum, katika sunana man kana qablakum, hadhuwa alqudhati bilqudha hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh, tawafuata bwana. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa atahadharisha, lakini wako katika huu umma ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza, watawafuata Mayahudi na Manasara kama unyoa unavyopangwa katika mshale. Ukikosea ule mshale hautonyooka katika kuutupa. Kwa wafuata sawa sawa, hata lau kama wataingia katika tundu la mburukenge, mwajua hapa twenda umwa, pia mtaingia huko huko. Na wewe tizama bid'a, ukitizama bid'a utakuta bid'a nyingi sana zimetokana na kufaru, na wao wasema wala hawajali. Mbona masherekea mazazi ya Mtume sallam, na mbona hawa washerekea mazazi ya Isa alayhi salam? Si Muhammad sallam ni aula zaidi kusherekewa kuliko Isa? Ndio kuwafuata Mayahudi na Manaswara huko alikokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hili jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikataza katika maradhi yake ambayo ndiyo aliyokufia. وهذا دليل على حرص النبي صلى الله عليه وسلم على تأسيس العقيدة من أول الدعوة إلى آخرها. Na hii ni dalili Ya kuwa sisi Mtume sallam na kuweka misingi ya itikadi sahihi kisawa sawa kuanzia mwanzo wa da'wa mpaka mwisho wa da'wa, tauhid mpaka kufa kwake Mtume sallam alingania katika tauhid. Sababu ibada si katika kusujudia kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la, bali kama alivyosema Sheikh al-Islam, al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwal wal-a'mal adh-dhahira wal-batina. Hii ni ibada. Kwa ni jina ambalo limekusanya kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia katika matamshi, katika vitendo vya dhahir na vilivyofichikamana. Kwa hivyo adhabh, kuchinja. Enyi mliokwenda mkachinja kondoo wa corona, sijui albadiri, halbadiri, tusoma halbadiri, usema hivyo halbadiri, halbadiri, mwachinja kwa asiyekuwa Allah. Shirki hiyo kubwa ya watoa katika Uislamu wanaoifanya. Wachukua kondoo wewe kamchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni mushrik, tena shirk akbar, mukhrij min al-milla wal iyad billah. Tunaweza kusema haya washaitwa makafiri wale. Sisi tunasema kile kitendo ni ushirikina. Sasa wale waliofanya kitendo kama kile wapewe ilmu kuwa kile kitendo ni ushirikina, na sisi tuamini kuwa waliokifanya hiki ni majahil, hawajui kile wanachokifanya kuwa ni ushirikina, na tuwaambia kuwa ni ushirikina. Kitendo mlichokifanya ni ushirikina. Kwa dalili gani? Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Sema hakika swala zangu na vichinjo vyangu, uhai wangu na kufa kwangu, vyote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa walimwengu wote, la sharika la, hana mshirika na yeye katika hili. Nadhiri ni ibada, tawafu ni ibada, haifai kumpelekea isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Taib, nini hukumu ya mtu mwenye kutufu kwenye kaburi? Kuna tafsiri ya ulama. Ikiwa atufu kwenye lile kaburi kwa nia kuwa ajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutasema hii nini? Ni bid'a, kwa sababu tawafa haikuwekwa isipokuwa katika al-Kaaba. Na ikiwa atufu kwa ajili ya kujikaribisha kwa maiti, basi ajue kile anachokifanya ni shirkun akbar, kwa sababu ampelekea ibada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'i baina as-Safa wal Marwa ni ibada, الدعاء ibada, al-istighatha ibada, kuomba dua wakati wa shida, zote ni ibada hizi. Al-khawfu ibada. Na hapa ndio utajua kosa la yule anayesema lau kama tungelimhofu Allah subhanahu wa ta'ala robo ya vile tunavyoiogopa corona, yani yaruhusiwa kuogopa corona kisha robo tumpelekee Allah, hiyo yaitwa shirkun akbar. Hakaeni mtetee pia ile, kwa sababu hofu ni ibada. Ikiwa watu waiogopa corona kama wanavyomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, tayari hiyo ni shirk. Ni shirk, umemshirikisha Allah katika ibada ya hofu. Vipi mtu anayesema, mimi ndio nikiwaambia hawa majahil, wasema watu wote majahil wenye elimu, sasa wansoma wapi hao jamani hawa? Mtu aliyesoma akafahamu shirki na tauhidi za kusema maneno kama haya. Watu wote wakusoma, wao tu wamesoma, kila mtu jahil jahil. Mbona hatuoni mkisomesha? Nyinyi mnaosema hivyo, hatuoni mkisomesha. Tumeyazungumza haya tangu zamani huko, zaidi ya miaka 10. Haya tuyasema kuwa hamsomeshi hata al-usul thalatha, birri somesheni.
Simuiona sahali challenge. Mtu yoyote mwanafunzi talib ilm katika salafiyin, alhamdulillah aweza kurudi kwao akachukua usuli thalatha akasomesha mwezi mmoja akamaliza akarudi zake markaz, amewafaidisha watu. Hawa jamaa wape hii challenge miaka 20 hawaifanyi. Alafu mtu asema tuitwa majahili, waona bwana, na tunahifadhi Qur'an. Wako wengi wamehifadhi Qur'an hawaelewi chochote walichokihifadhi. Kwa hivyo kuna dharura kubwa sana ya watu kuelimishwa tauhid na kuifahamu shirk. Mtume sallama aelimisha ili jambo katika mwisho wa uhai wake, aelimisha ili jambo. Kwa ibada ni uhai wa mwanadamu wote, yuko katika wa mahyaya wa mamati, uhai mzima. Fayajibu ala almuslimi an yasrifa kulla alibadati lillahi azza wa jalla, ni wajib kwa muislamu apeleke ibada zake zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiambiwe bwana mpelekee Allah robo kisha thuluthi, yani thuluthi tatu mpelekee corona. Kuna kitu kama hicho, ati robo tatu, sio robo tatu mpelekee corona na robo mpelekee Allah, utakuwa mungeshukiwa na malaika aswa wakawapa mikono. Do, pokea wahi, msikie. Mshaona mahizbi wakirudi, alafu wakirudiwa wapiga kelele. Si mumrudi wenyewe basi kwa ulaini mnavyosema nyinyi. Manake mpaka mtu akizungumza maneno ya kufuru na shirk pia wajua. Usizungumze jambo ambalo huna ilmu nalo likiwa lafungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Haki ya Allah ni kubwa sana, si jambo la mchezo. Tizama sasa kulivyoenea misikiti leo ambayo ina makaburi ndani yake. Hebu niwape wazi, kuna mji mimi hupata tabu sana kuswali, Malindi. Mji wa Malindi huo. Kule ukiswali ukimaliza tukishatoa salamu kaburi lile pale. So salamu kaburi lile pale. Hivi mwataka ushahidi wa ukweli wa maneno ya Mtume salama kama hivi? La tattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa alqudhati bilqudhah hatta law dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuh. Nenda katika mji ukaone balaa zilizoko pale. Sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kwetu kusalimika katika mji wa Mombasa kuna baadhi ya misikiti kwa namna hii, na kuna lile kubwa linaloabudiwa njia yako kuelekea Nairobi pale Mackinnon Road, utakuta kuna kaburi limejengwa kubwa. Sasa hao watetezi wa vituko kama hivi huwa wana dalili gani za kutetea? Sasa nyinyi Waislamu kaeni chini mfikirie haya maneno ya Mtume sallam mwayapeleka wapi? Mwayafahamu vipi? Ama mwatumia vitabu gani nyinyi? Ama kuna vitabu vya ushirikina shirikina hivi labda vya sherehesha hadithi kiushirikina ushirikina vya kuelekeza watu kwenda kuabudu maiti na kuwaomba maiti pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, na kutawassal kwa maiti, kusema kuwa hawa ndio twapitia kwenda kwa Allah, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, kama walivyosema Makuraish. Na hii ni dini ya Mashia na wengi katika masufi, hii ndio dini yao ya kuwa wakiomba wapitia maiti. Na hii ndiyo dini ya Mayahudi na Manasara. Haya makundi manne, hii ndiyo dini yao. Subhanallah, wameshubuhiana kabisa katika jambo hili.